Unaweza kuongea? You want to talk?
Oh, mimi naweza niongee kidogo. Yeah. Basi mimi ni Lawrence Onyango, mkaaji hapa chini, mkaaji hapa Embakasi East constituency. Mi nataka niongee kama mwana bodaboda wa biashara ndogo ndogo hapa. Mr. Deputy President, kwa hii directive yako unatu affect mahali pakubwa sana kama watu wa bodaboda, sababu ukifunga wine and spirit na mimi nikienda stage kama kawaida, hawa watu ndio wanatu promote, hawa watu ndio wanahakikisha kwamba tunasomesha watoto wetu. Mtu akikutuma pombe, kuna watu wanakunywa pombe kwa manyumba na wanaanza asubuhi, utawapeleka wapi? Na sisi utatupeleka wapi? Tutapata kazi wapi kama umewafungia mahali pa kununua hizi pombe? Sasa tunaomba Bwana Deputy President, before you do anything, please first think kwamba hii italeta impact gani kwa watu wangu ambayo walinipigia kura nikuwe kama deputy president. Mimi nikiongea hivyo mimi si ati kwamba na support pombe sana. Mimi ni mlokole na mi najua ni kitu inafanya economy ina grow. Mahali hakuna bar, hakuna pombe, hakuna pesa inazunguka. Pombe inafanya pesa inazunguka, watu wanapata pesa na wanapata kusomesha watoto wao na wanapata kulipa rent na wanapata kufanya shughuli zao ya kimaisha. Sasa mimi kama mkaaji naona umetudhuru sana, na hii jambo hatujaichukua na furaha, tumekasirika sana na wewe, na naomba wewe, najua utakuja uta rethink hii directive, najua utaitoa na nakuombea uitoe ili wa vijana wapate kazi, waendelee na kazi yao. Ni hayo tu.